Yes, mambo vipi mwanamichezo popote pale ambapo ulipo, nitumie nafasi hii kuweza kukukaribisha sana. Ni kukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi una nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo hususan kutokea hapa hapa ndani ya Kemgongo TV. Karibu sana ndani ya dokezo za kimichezo, na leo hii ndani ya dokezo za kimichezo tutakwenda kuangalia ishu nzima ya usajili. Tunafahamu kabisa kwamba tayari dirisha dogo la usajili limekwisha kufunguliwa Januari 1 na litafungwa Januari 30 katika namna moja ama nyingine. Sasa vilabu mbalimbali vinaendelea kufanya sajili mbalimbali za wachezaji mbalimbali. Miongoni mwa klabu ambayo imekwisha kufanya sajili na imekwisha kutambulisha ni Young Africans ambao mpaka hivi sasa tayari wameweza kutambulisha wachezaji wawili, lakini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club bado hawajatambulisha mchezaji hata mmoja, japokuwa tayari kuna sajili ambazo zimekwisha kuweza kukamilika. Sasa sisi leo hii tuko hapa kukuletea habari za ndani kabisa kutoka katika uongozi wa Simba Sports Club kuhusiana na ishu nzima ya usajili chini ya kocha Steve Barker katika namna moja ama nyingine, ambapo taarifa sasa zipo hivi. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaangalia kwa ukaribu zaidi namna ya kuweza kumpata beki wa kati raia wa Ivory Coast ambaye anakipiga katika klabu ya Singida Black Stars. Hapa namzungumzia Anton Trabita ambaye pia alikiwasha sana msimu juzi katika ligi kuu ya Ivory Coast katika kikosi cha ASEC Mimosas. Anton Trabita ni beki ambaye wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club walikuwa naye katika rada toka dirisha la usajili lililopita. Nazungumzia dirisha kubwa lile la nyuma, walikuwa katika rada hizo za kuhakikisha kwamba wanampata, lakini bado hakuridhishwa na kiwango chake. Pamoja na hivyo, alipata malisho katika kikosi cha Singida Black Stars akaonyesha kiwango kwa uzuri kabisa. Sasa wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club inaeleza kwamba sasa wameamua kurejesha majeshi upya kuweza kumhitaji nyota huyo katika namna moja ama nyingine. Hii ni kwa nini? Kwanza wameona tayari amekwisha kupata uzoefu wa kucheza ligi kuu Tanzania bara, hivyo tayari mazingira ya Tanzania anayajua na mazingira ya ligi kuu Tanzania na bara ya jua, tofauti na awali alipokuwa akicheza ASEC Mimosas, walikuwa na wasiwasi kwamba huenda wanaweza wakamleta akachelewa kukop ama akachelewa kuadapt mazingira ya Tanzania na ikawa ni sajili ambayo imefeli. Sasa Singida Black Stars baada ya kuweza kumsajili na kucheza katika kikosi cha Singida Black Stars, basi wao wanaona kwamba hii ni option kwao kwamba tayari amekwisha kuizoea ligi kuu Tanzania bara, lakini pia tayari amekwisha kuadapt mazingira ya Tanzania, anaifahamu Tanzania, anafahamu mechi za Tanzania na anafahamu baadhi ya vilabu. Hivyo kwa Simba Sports Club wanaona kama hii kwao itakuwa ni advantage pekee ya kuweza kumpata nyota huyo. Inaelezwa kwamba pia Anton Trabita yeye pamoja na Singida Black Stars tayari wamekwisha kumalizana na tayari amekwisha kuvunja mkataba wake na hivi sasa ni free agent ama ni mchezaji huru. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaangalia ukaribu kabisa na kuweza kufanya makubaliano naye kwa ajili ya kuweza kumpa kandarasi hiyo kwa ajili ya kuweza kutoa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Miongoni mwa jina ambalo inaelezwa huenda likakatwa kwa ajili ya kuweza kumpisha Anton Trabita ni pamoja na jina la Chamou Karaboue, ndio jina ambalo huenda linatajwa, huenda linaweza likakatwa, aidha akapelekwa kwa mkopo katika moja wapo ya klabu yoyote ambayo Simba bado inaendelea kufanya nazo mazungumzo, au wakamvunjia mkataba wake mazima na kuweza kumpa mkono wa kwaheri kwa ajili ya kuweza kumkaribisha Anton Trabita katika namna moja ama nyingine. Hivyo ndivyo jinsi hali ilivyo kwa upande wa Anton Trabita kuweza kutoa ndani ya kikosi hicho cha wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club. Ulikiona kiwango cha Anton Trabita alipokuwa na Singida Black Stars, lakini pia alipokuwa na ASEC Mimosas. Una nafasi ya kuweza kutuambia hapo chini katika maoni yako kwamba unaona Anton Trabita akija kufanya makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako hapo kwa uzuri kabisa na sitakwenda kusoma. Shukrani sana kwa wale wote ambao tayari wamekwisha kuwa wanafamilia wa Kemgongo TV kwa kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Nikukumbushe tu kama bado hujafanya hivyo, basi unayo nafasi kubwa kabisa kuweza kufanya hivyo ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Kemgongo TV.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama.
5G Hotel.